MCL Digital.
Wakati Tanzania ikiadhimisha miaka 58 ya uhuru wake leo uliopatikana mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, Mwananchi Communications Limited kupitia MCL Digital inakufahamisha kwa ufupi historia ya uhuru wa nchi yetu na baadhi ya matukio muhimu makubwa yaliyojitokeza katika kupigania uhuru na mpaka kuwa nchi inayojitawala. Tanganyika ni jina la kihistoria la sehemu kubwa ya Tanzania ya leo, yani ile yote isiyo chini ya serikali ya Zanzibari. Kwa sababu za kisiasa mara nyingi huitwa Tanzania Bara, ingawa ina visiwa pia, hasa Mafia na Kilwa. Tanganyika ilikuwa sehemu kubwa ya koloni ya Ujerumani hadi vita kuu ya kwanza ya dunia. Baada ya mwaka 1916 ilivamiwa na Uingereza na Ubelgiji. Kuanzia mwaka 1922 Tanganyika ilikuwa eneo la kudhaminiwa kwa niaba ya Shirikisho la Mataifa lililokuwa chini ya Uingereza na nchi huru kati ya mwaka 1961 hadi 1964, mwaka wa kwanza kama ufalme, halafu kama jamhuri. Hata baada ya vita vya Majimaji vilivyopigwa dhidi ya utawala wa Ujerumani, wananchi wa Tanganyika waliendelea kupigania haki zao na maisha bora. Karne kadhaa kabla ya mwaka huu, Tanganyika ilikuwa koloni ya Ureno kuanzia karne ya 15 hadi ya 17, ambapo Sultani wa Oman akashika nchi. Baada ya hapo, Ujerumani iliongeza Tanganyika katika orodha yake ya wakoloni mpaka vita kuu ya kwanza ya dunia. Uingereza uliiweka chini ya uongozi wa Shirikisho la Mataifa. Hata hivyo, Tanganyika ilipata uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961 kutoka kwa ukoloni wa Waingereza. Katika kuendeleza mapambano yao dhidi ya utawala wa Uingereza, wananchi walijiunga katika makundi mbalimbali ya kimaslahi, ambapo wakulima wa mazao makuu ya biashara waliunda vyama vya ushirika kupigania bei nzuri ya mazao na unafuu wa pembejeo za kilimo. Vyama mashuhuri vilikuwa ni pamoja na KNPA ambacho baadaye kilijulikana kama KNCU, yani Kilimanjaro Native Cooperative Union, Victoria Federation of Cooperative Union, Bukoba Bahaya Union, Ngoni Matengo na Umoja wa Meru. Vyama hivyo vilipata mafanikio ya kutosha katika kuongeza maslahi ya wanachama, lakini havikupata uhuru wa kupanga na kuendesha shughuli zao bila kuingiliwa. Baadhi yake vikiwemo KNCU na Bukoba Bahaya Union pia vilijitahidi kuinua hali za maisha ya wanachama wake kwa kujenga shule za sekondari na kuwalipia watoto wa wanachama gharama za masomo. Wakati wa harakati za kupigania uhuru, vyama hivi vilitoa mchango mkubwa wa kisiasa na hatimaye kuwa sehemu ya chama cha ukombozi cha TANU, yani Tanganyika African National Union. Kundi lingine 55, umoja mkubwa zaidi wa TFL, yani Tanganyika Federation of Labor, ulianzishwa. Aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Tanganyika huru na baadaye makamu wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rashid Mfaume Kawawa, ndiye aliyeongoza harakati hizo kama katibu mkuu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais. Haya ni muhimu katika historia ya Tanzania. Kuna mengine kama vile mwaka 1967 kwenye maadhimisho ya Arusha, Nyerere alianzisha rasmi mchakato wa ujamaa na uchumi wa kujitegemea. Mwaka 1977 Chama cha Mapinduzi kiliundwa baada ya TANU na ASP kuungana. Mwaka 1978 majeshi ya Uganda yanaingilia na kutawala kipande cha nchi. Mwaka 1979 majeshi ya Tanzania yanaingia Uganda yakikamata Kampala, mji mkuu, na kusaidia kumtoa Rais Idi Amin. Mwaka 1985 Nyerere anastaafu na Rais wa Zanzibari Ali Hassan Mwinyi anakuwa rais wa Tanzania. Mwaka 1992 katiba inarekebishwa kuruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi unafanyika. Mwananchi Communications Limited kupitia MCL Digital inaungana na Watanzania wote katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Tunaipenda Tanzania.
MCL Digital.